Shika hii hela hapa. Shika basi kwanza hela ikataliwi bwana wewe. Umeona hiyo hela hiyo? Umenielewa? Nenda kwa Juma Uledi. Kachukue viazi pale. Mimi jioni nitakupitia pale, nitakuja na hiyo hela unaitaka wewe 15,000.
Makubwa. Yaani mwanaume mzima kabisa unanipa elfu.
Ndogo.
Unaona wana nyingi. Sasa hii inatosha hela kijola hii.
Haya, naiomba hiyo. Naiomba. Unatoka wapi?
Kaka. Haya maswali gani kuniuliza mimi haya?
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi nataka kuondoka. Alafu nimekuita ndani sana hapa. Hauitiki. Kumbe umetoka. Umetoka wapi?
Toka lini unaanza kuniuliza maswali kama hayo kakaangu?
Kwa mimi sipaswi kukuuliza jamani. Au unataka mimi nikiondoka tu hapa niondoke nisijue mimi wewe umeenda wapi? Sipaswi kujua.
Naona yaani unashangaa umeanza lini kuniuliza haya maswali? Alafu natosha ukiangalia mimi ni mtu mzima.
Hebu acha huo utoto basi. Umeelewa? Hebu naomba ukae chini kwanza. Kaa chini hapo. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Unajua sasa hivi wewe ni mtu mzima. Haurudi chini, unaenda juu. Sijui umeelewa? Kuna vitu unaviona siku mbili hizi umebadilika sana. Umekuwa mtu wa ajabu. Yaani kiasi cha kwamba mpaka nawaza tatizo ni nini? Mbona umekuwa na mambo mengi? Una shida gani?
Kaka, mimi sina shida yoyote ile. Sina shida yoyote ile. Jibu unavyoniambia eti nimebadilika, nimekuwa mwekundu au?
Hebu nisikilize basi. Mary, unajua wewe ni dada yangu mimi. Umeelewa? Ukipata tatizo mimi lazima nijue. Tunaishi wawili tu ndani. Wewe mwenyewe unaelewa. Sasa ninapokuona upo sawa mdogo wangu lazima nikuulize. Mimi nahisi sasa hivi wewe umejiingiza kwenye mahusiano. Na uhakika huo. Usikatae na wala sikuingilii. Hayo ni lazima uyafanye, wewe si mtoto wa kike bwana. Lakini jaribu tu kufikiria kitu kimoja. Au kama umejiingiza kwenye mahusiano, basi tafuta mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Naogopa kukupoteza. Mimi ni kaka yako, nina uchungu na wewe. Hao wote watakaozungumza na wewe ujinga ujinga hao ni wao, lakini mimi nina uchungu na wewe. Kwa kama umejiingiza na mahusiano, siwezi kukuingilia. Kama umejiingiza mwenyewe kwenye mahusiano, mimi sipaswi kukuingilia, ila tafuta mwanaume ambaye ni sahihi. Sijui umeelewa? Sijui baadaye nikakupoteza mdogo wangu. Kumbuka tuko wawili tu. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna mtu yeyote atakaye kuambia ukweli zaidi yangu mimi. Mimi ndugu yako unajua. Sijui umeelewa Mary? Mimi sitaki uwe na kiburi. Nazungumza kiutaratibu tu. Na wala sijakwambia usifanye unayoyafanya, ila tafuta ambaye ni sahihi. Maisha yanachanganya mdogo wangu. Utakuja kudondoka wewe. Utaniliza mimi.
Kaka, nimekuelewa. Usiniamini mdogo wako?
Ndio.
Unaniamini?
Ndio.
Kwa nini mimi nina mahusiano wewe usijue? Mimi nikiingia kwenye mahusiano lazima kakangu ujue, kwa sababu wewe ni ndugu yangu ambaye yani nakutegemea kwa kila kitu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Mimi kama unalijua hilo nashukuru kwa kulifahamu na nashukuru kwa kujielewa. Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa nafurahishwa na hilo. Sasa mimi nataka kutoka saa hizi naenda kidogo Kariakoo. Baadaye basi.
Sawa, ngoja basi mimi niingie ndani nipike pike.
Wewe pika pika. Yaani unapenda kucheka.
Hamna, siwezi kuipoteza furaha yangu. Nikiwa na furaha nacheka.
Na mimi napenda kuchekecheke. Baadaye. Na yaani kila tukikutana tu nawaza vita. Sasa mimi nachelewa kazini mamangu, niache nikatafute. Shida nini mmenisimamisha barabarani hapa?
Hivyo mpumbavu eh? Toka jana nakupigia simu, upokee simu zangu. Unijibu message ulikuwa na maana gani? Na huu mguu ulikuwa unatoka na kuja huko kwenu.
Sasa wewe ina maana wewe ukipiga simu wewe tu ndo nitetemeke, si ndio maana yake?
Kwa hiyo kutetemeka, si ndio maana yake? Nimekuomba hela ya sare. Sio wewe? Eh? Kumbuka kwamba leo kuna shughuli kule kwa Mama John na nilikwambia nataka hela ya sare, ukanijibu njoo chukue. Leo unaniambia oh mie si naenda kazini, si naenda mimi na nihusu kitu gani? Eh?
Na mpenzi wangu, hebu jaribu kunisikiliza basi.
Mimi sawa, umeongea hayo mambo ya sare, mimi nimekuelewa. Lakini leo sasa hivi mimi sina kitu. Hapa nilipo nyewe hapo unavyoniona hapa nimevaa nimependeza, nenda zangu Kariakoo naenda kutafuta hela. Nishakuahidi mpenzi wangu nitakupa, kwani bei gani?
Eti nimevaa nimependeza hapa niko sina hela. Yaani mwanaume mzima kabisa unaongea hata hebu. Yaani umevaa umependeza hela una. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidieje? Nikutumie? Eh? Au wewe unachotaka wewe unataka kitu gani? Basi nitafutie bwana nionge.
Sasa usizungumze maneno hayo. Mimi nikutafutie bwana.
Eh.
Unanitukana unajua.
Na kutukana nini?
Unakuelekea unanikosea. Unanitukana, nishakuelekeza kistaarabu. Mimi sina hela sasa hivi. Naomba nivumilie, baadaye nitakachokipata mimi nitakugea. Kwani shida iko wapi mpenzi wangu mpaka tujaze watu nionekane mimi najua kuongea au nanyanyaswa mambo gani wewe nifanyie bwana wewe bwana wewe. La.
Ulikuja kwa miguu miwili, sura ndogo kama umemeza kidonge. Oh, mie nakupenda, najiweza. Leo kiko wapi? Hela una. Ulikuwa unategemea nini? Eh? Hivi unavyoniangalia mimi hivi nilivyo. Hivi mimi naweza nikaa na mwanaume kama kwanza nilipotea tu njia.
Nasira mpenzi wangu. Ina maana kukaa na wewe muda wote ule mimi niko najilimbwa sasa, ndio maana wewe hauna mapenzi ya dhati na mimi eti. Kwa hiyo mimi unanichiti mimi.
Kwa hiyo unashangaa kuchitiwa?
Au umenichiti mara ngapi?
Yaani haihesabiki hata sijui mara ngapi.
Ha! Wewe nikupokelea baba nilipo, sio? Sina kitu.
Yeah. Yaani wewe upo tu hapa kama gereshi.
Unajua usizungumze maneno kama hayo, unajua unanikosea. Au kwa sababu ya 15,000 yako unaitaka?
Ah, itoe sasa 15,000.
Mimi hiyo hela nitaitoa. Uwezo wa kuitoa sio kama sina. Uwezo wa kuitoa ninao. Lakini sasa hapa nilipo mwenzio nimezidiwa. Maji yamezidi shingoni. Umeelewa mke wangu? Kwa hiyo naomba unisikilize. Hapa mimi naenda Kariakoo. Nikitoka Kariakoo, mimi nakuja na kurekebisha mazingira yako. Sasa hivi cha kufanya, kwani bei gani ndio 15,000?
Eh.
Cha kufanya sasa hivi mimi nakupa hii hapa. Unisikilize vizuri. Hayo maneno yako na kutoka kama vile umeza cherehani, sitaki kuyasikia. Shika hii hela hapa. Shika basi kwanza hela ikataliwi bwana wewe. Umeona hiyo hela hiyo? Umeelewa? Nenda kwa Juma Uledi. Kachukue viazi pale. Mimi jioni nitakupitia pale, nitakuja na hiyo hela unaitaka wewe 15,000.
Makubwa. Yaani mwanaume mzima kabisa unanipa 10,000.
Ndogo.
Unaona wana nyingi. Sasa hii inatosha hela kijola hii.
Haya, naiomba hiyo hela.
Eh?
Naiomba.
Achukua 2,000 yako.
Basi mimi baadaye nakuletea yote 17,000.
Ndio maana mnalio wanaume wazima.
Hatuliwi, tunajiliza wenyewe, hatuelewi chochote hapa tulipo. Kwa hiyo mama niache, nenda baadaye mimi nitakutumia hiyo hela.
Ale. Wasalimie.
Sasa salimia hiyo vipi rafiki yangu?
Wasalimie, si unaenda nenda.
Umeniruhusu kwa moyo mmoja au ndo unachitiwa tu?
Nimekuruhusu na moyo yote kumbe.
Au sio?
Ale.
Na nakupenda mwenzi, usinifanyie hivi. Alafu hayo maneno unaniambia sidhani kama huko ninakwenda kutakuwa na heri. Kwa sababu ushanitisha sasa hivi kwa mimi nachitiwa, yani maneno kibao unaongea mwanamke, wewe una shida gani lakini wewe nikupendeje mimi wewe?
Baba, hebu nenda. Na mambo mengi ya kufanya.
Nakuchefua.
Unaweza nikatapike mpita.
Nakuchefua sio? Mimi nikutapisha. Hauna mimba. Washakupa mimba tayari.
Wajanja. Abi.
Bana kanishinda.
Mwanaume mzima mie sina hela wananipa 2,000 mimi kwa mtoto wa chekechea. Ovyo.
Kama ilivyo ada bwana, wanaume wawili mnapokutana na mwanamke mmoja huwa anatangulia. Tangulia ni busara kutangulia.
Na usio ndugu yangu.
Wewe tangulia, mimi niongee naye, nitakukuta pale maskani.
Ah, wewe ongea naye bwana.
Unatangulia tu, unatangulia.
Ongea naye tu ndugu yangu, hamna tatizo. Usikute mimi ndo nikawa mtu wa maflekeche flekeche mambo akawa
Kwa unajipigia pande.
sasa najipigia pande.
Basi tulia basi na mimi niongee.
Haya sawa.
Queen. Bwana mimi nimekusimamisha. Kidogo nataka nijigambe. Sio kama nataka nikutongoze, nataka nijigambe. Queen bwana, mimi nimekusimamisha hapa nijisifie kidogo na mimi nionekane mtu. Na mimi kidogo ni mfupi, mweupe kidogo, na ndevu, yani nafanana kabisa na Sotojo. Hauwezi ukatoa tofauti. Hapo kidogo mimi nijisifie. Nimekuja mwenyewe kwa moyo mmoja nakupenda. Nataka niwe na wewe. Unakaa unang'ang'ania mablaki wewe. Umekuwa mzungu.
Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini kusema ukweli mimi sikupendi wala sikutaki. Mimi nampenda Black, si unanielewa? Yaani kwa hali yoyote ile, lakini mimi nahitaji kuwa na Black.
Yaani sijui unaanza kuchanganyikiwa siku hizi, sijui unaanza kupatwa na mapepo. Sasa wewe mtu unaona unambembeleza, hakutaki. Na huku mtu mwingine hakutaki.
Mimi ambaye nakutaka nipo. Sina mtu anayenitaka, nakutaka wewe. Kwa nini tusitakane?
Sasa wewe unanitaka afu mimi sikutaki. Yaani ndio shida iko hapo. Unanitaka afu mimi sikutaki. Mimi namtaka mtu mwingine. Kwa nini hutaki kunielewa?
Kwa hiyo unataka uendelee kumtaka mtu ambaye hakutaki ili uzidi kuonekana takataka.
Ngoja bwana. Sasa wewe unamkataa kataa vipi sasa ndugu yetu? Ndugu yangu, maana sio ndugu yetu, ndugu yangu huyo. Hebu angalie kwanza handsome, so handsome, tozi nini, yani ile wewe unataka mwanaume wa design gani? Kile kifupi kama kwanza huyu mwenyewe mrefu. Lile mbona tukunyema yani ile afu unajifanya unalipenda penda ile mapenzi hayana hayo, kama unamkubali, kama unamtunuku ndugu yangu mtunuku.
Kuliko Sotojo. Wewe msikilize.
Haya yenyewe maisha.
Na ukienda kupata chawa.
Unaweza ukajikuta umelala leo, kesho umeamka.
Sasa wewe umeshasema kwamba mapenzi ni moyo wa mtu, unaamua unapotaka. Sasa mimi moyo wangu umeamua kumtaka mtu ambaye namtaka. Mimi simtaki rafiki yako, hata wewe mwenyewe pia hata ingekuwa ni wewe pia nisingekutaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hauna hata nani nafasi ya spare nani ile?
Sina hata spare tairi wala spare nini.
Wewe kwa mweke hata kiraka. Niambie kwa ukichanika lazima uweke kiraka.
Unajua kwanza huyu kwanza sisi tuna kidogo tunamstili. Huyu si Bamedi tu pale tunakujua, tunakustili sisi.
Hajui.
Na tutaendelea kukuchezea wewe wanaume wewe. Wewe.
Msiangalie nikawachezea nyinyi.
Unachezea unacheza na ningekuchezea tuondoke. Twende bwana.
Tunaondokaje kwanza?
Hapo mbona king'ang'anizi sana kama wewe ndio unayetongoza?
Sio king'anizi. Yaani mimi ninachotaka ndugu yangu, wewe bwana huyu ananisumbuaga sana. Unajua kumsumbua?
Ndio nishasema.
Yaani mpaka shida na tatizo sio kusema. Yaani ninachotaka kupata ile nafasi ya kiraka. Yaani ile tapu unafanya message zako ukipata ile kicho bingo unapita chochoro, wewe mwanangu uko wapi? Njoo uko hapa.
Sasa sikiliza.
Kwa hapa.
Simtaki. Simpendi. Haitokuja kutokea nikampenda wala nikamtaka. Sijui upo. Kwa Irene.
Sasa mtu wenyewe kwanza unatembea kama miguu inaachana na spoku.
Toka.
Sasa
Anaondoka huyo. Anaondoka. Mary. Yaani mimi leo imekuwa kama zali yani kukutana na wewe. Imekuwa kama nimebahatisha. Yaani kila siku jinsi kila ninapojaribu kukuvizia nikutane na wewe huwa ninashindwa bwana. Lakini leo kwa kuwa nimepata nafasi, naomba tu tuongee, nikuambie tu ukweli. Mimi nakupenda. Nakupenda kabisa.
Ukweli hilo kwangu itakuwa ngumu.
Sasa hapa ugumu unatoka wapi? Ugumu wa mimi kukupenda wewe?
Mimi siko tayari kiukweli. Mimi siko tayari kabisa.
Shida.
Mimi na mpenzi wangu.
Sio kama una mpenzi wako, una wapenzi wako.
Unamaanisha nini?
Una wapenzi wako hao wawili, Black na Sotojo. Kataa. Kataa tuone.
Hebu nikwambie kitu. Yaani mimi Sotojo nampenda tena sana. Lakini tu namzingua zingua tu.
Na kama Sotojo unampenda, kwa nini sasa uko na Black?
Hebu tuachane na hayo. Umenisimamisha hapa kwa ajili ya kusema kitu moja mbili. Sasa masuala mengine haya hayakuhusu.
Nimekusimamisha hapa mimi nitaka nikutongoze. Kwa sababu wewe ni mrahisi. Mara uko kwa Sotojo, mara kwa Black. Na ungenikubalia wewe 1 milimita 600.
Kwani inakuhusu nini? Inakuhusu nini kwa una break?
Basi tulia na huyu mmoja ambao umemtoa kijijini.
We vipi? Hebu nenda huko, hebu nenda huko.
Mama Black, Mama Sotojo.
Samahani mpenzi. Lakini nilikuwa nataka tu nikueleweshe kwamba yani mimi sipo huko ambako wewe unawaza. Na sio hivyo kama ambavyo unafikiria. Sipo, tulikuwa tunazungumza tu just mazungumzo tu ya kawaida, lakini hatukuwa kwenye situation ya aina yoyote. Kwa hiyo naomba tu nielewe.
Oh. Ila tambua Queen, mimi na wivu sana. Tena sana. Japokuwa Sotojo namfanyia vitu vya ajabu ajabu, lakini nina wivu naye.
Najua lazima uwe na wivu naye kwa sababu ni wanawake wengi sana wanaotamani kuwa na mahusiano na Sotojo.